Bongo zao, yani akili zao, wanaona mtu akishakuwa na vitambaa hivi mpitie mbali. Jazakallahu khair. Umpitie mbali kwa kuwa huyo ni mchawi au jini kabisa. Unaona bwana? Lakini hivi ni vitambaa vinauzwa dukani. Lakini huu ni mkwara pia wa wachawi washirikina kukufanya wewe upate kuamini kwamba akivaa hivi ndio hasa utatibiwa, mambo yake yatakuwa sawa sawa. Haitoshi bado, vifaa tu kwanza. Unaona kuna hivi vitu kama hivi. Hivi ni ndude fulani za baharini zinaitwa simbi. Zanzibar wanaita kaure wa Zanzibari. Hizi simbi zinatungwa vizuri kwenye kamba kama hivi ili za kukutishia wewe. Kwa mganga hizi anavaa, nyingine anavaa kama hivi. Haya ndio maandalizi ya utapeli na hivi. Unaona eh? Akishavaa hivi, hii inaitwa skadi, mabomu haya ya nyuklia. Anaamini akiwa na haya mganga, wewe utaamini kwamba cheki cheki yule mganga. Kama wanawake ndio mtihani. Mume wangu we, yule mganga nilipomuona tu mwenyewe nishapona, nishapona. Yale mavazi tu nishapona. Unaona eh? Lakini haya ni maandalizi tu ya huyu tapeli mshirikina. Haitoshi. Hebu angalia kwa makini ndugu yangu Muislamu. Mshirikina huyu ameshonashona mengi tu. Mengine pia anavaa kama hivi. Unaona? Na haya mairizi inshallah. Haya ni mairizi. Mtu mwingine anaenda talasimu anaweka ndani, lakini mwingine kakutisha tu kaweka makaratasi ndani, mavia kuku na chochote kile. Lakini kwa kuwa wewe ushaamini mtu akiwa hivi tayari anatisha, ni mchawi, unatia hofu. Kumbe haya ni maandalizi ya kukutapeli wewe, kukuteka fikira zako, akuingize kwenye shirki na kufuru kubwa. Tunaendelea. Kama haitoshi, tapeli huyu kichwani anaweza akavaa kitambaa cheupe. Kwa kuwa mimi nimekosa cheupe, nitavaa cheusi. Unaona? Alafu ndio tuanze tiba. Tumeamua kufanya hivyo makusudi ili wewe upate mafunzo kamili. Manake mashehe wanaongea, wewe anaingia huko anatokea huko. Sasa labda tukuonyesha hivi uongo wenyewe unavyofanyika. Huenda inshallah Mungu atajalia kheri, utazinduka. Tuseme inshallah. Haya ni maandalizi ndugu yangu Muislamu. Lakini bado mtaalamu huyu anakuwa na kitu kama hiki. Hii ni tunguli wanaita kwa lugha yao, lakini ni kibuyu, asili yake ni tunda linaitwa mung'unya. Vijijini kule hata Wahindi wanakula sana mamung'unya, tena matamu sana kwa uji asubuhi. Kweli kikauka ili tayari wanatoboa zile mbegu wanatoa, alafu ndio wanafanya sasa. Hapa hawa ndio walimu. Kibuyu. Bado hayo maandalizi. Muona hii huwa pia na kitu kama hiki. Huu ni mkia wa ng'ombe, au wenyewe huwa wachukua wa nyumba, wanaupamba pamba kama hivi, basi akifanya sema hii mpaka nywele zinasimka bwana. Unaona eh? Hii huwa pia wanayo hii. Na vile vile ndugu zangu Waislamu, basi inshallah nadhani vingine tuviache. Ingine huwa na vipembe kama hivi vya ng'ombe, wakifunga funga humu ndani kukujengea taswira kwamba kuna dawa humu ambazo zitakufaa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuanze shughuli yetu mara moja, tuseme insha Allah. Umekwenda kwa mganga sasa, mmempeleka mzee wenu kwa daktari huyu ili apate kusaidiwa, atibiwe maradhi yake apate kupona. Baada ya kwenda, mtaalamu huyu kasema ili huyu apate kupona ndugu yenu lazima vifanyike vitu vifuatavyo. Kwanza kabisa, huyu jambo la mwanzo anatakiwa apigiwe ramli, aangaliwe nini kinachomsumbua. Sawa? Jambo la pili, huyu anatakiwa azamishwe mti kichwani. Mti huo ukishazama tayari mambo, ule mti utakwenda kukusanya mabaya yote katika mwili wake, atapona huyu. Na jambo lingine ambalo anatakiwa afanyiwe huyu mgonjwa wenu, siku ya Alhamis mje na vifaa. Mara nyingi huagiza kuku jogoo la mwaka mmoja, Ataagiza na mchele kilo 2.5, nazi 9, ndizi 7. Eh bwana, yani hapa kaona haya kuagiza na mkaa tu, au sio? Hapo si bado mkaa tu Sheikh? Mchele, jogoo, au sio? Ndizi, nazi, si bado mkaa tu? Ndio. Kwa hivyo vifaa hivyo vikiandaliwa tayari ndio vitafanya tiba yenu.